Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu, leo tunasomesha Sharhu Sunna, kitabu ambacho kinakuja kutujenga katika itikadi zetu. Muislamu kama Muislamu ana haki ya kufuata sheria na itikadi aliyoitoa kwa mtume wake, kwa sababu hata makafiri wanazaa Waislamu. Kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anayezaa anazaa mtoto katika maumbile, au kila kinachozaliwa kinazaliwa ni Kiislamu. Kwa hiyo utazaliwa Muislamu, lakini utatafuta njia ya kukupeleka kwa Allah baada ya kuwa umeshakuwa Muislamu. So wako wengi ambao ni Waislamu, lakini hata njia zenyewe za kukufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ukazikosa. Mwenyezi Mungu alimwambia Mtume, innaka latahdi ila siratin mustaqim, Muhammad, wewe unawaongoza watu katika njia iliyonyoka. Kwa maana hiyo walikuwa Waislamu, kisha anawaongoza hao Waislamu katika njia iliyonyoka. Uislamu ni dini, ni mfumo ambao tunao. Huyu mfumo tunatafuta ndani ya huyu mfumo njia itatupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ndo malengo hayo, itikadi sahihi ambayo itatufikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo dunia malia, dunia imejawa na wengi tu wanajiita Waislamu. Washia wanajiita Waislamu, Waibadhi wanajiita Waislamu, Wakadiani wanajiita Waislamu, hata Wabahai wanajiita ni firaq tantasibu ila alislam. Wabahai ambao mnaosikia ni kundi linajinasibisha kwa Uislamu na linamuona Ali kuwa ni kiongozi wao. Au Wabahai ambao mnaosikia, Ali ni mmoja katika viongozi wao wakubwa wakubwa, na wao wanajiita Waislamu. Maturudi wanajiita Waislamu, Ashaira wanajiita Waislamu. Lakini hawa wote wanaweza kuwa hawaioni au wakakosa njia au wanaitafuta njia ya kuwafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata wanafiki wenyewe ambao wanavunja huyu Uislamu wanajiita Waislamu. Abdullah ibn Ubay ibn Salul ulikuwa ukimuona unaona kuwa ni Muislamu, lakini njia ya kumfikisha kwa Allah hicho ni kingine. Njia ya kukufikisha kwa Allah ni itikadi ambayo imo ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hakuna chochote kitakunufaisha mali zako na watoto wako, illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa mtu ambaye atakuja kwa Mwenyezi Mungu na nafsi yenye itikadi sahihi. Kwa maana hiyo huyu ni Muislamu kwanza, lakini nafsi yake ina itikadi sahihi. Ndio maana hata motoni Mwenyezi Mungu atawaambia akhriju man fi nar, toweni watu wa motoni, kila mtu ambaye ana itikadi ya la ilaha illa Allah, wamtoe kila yeyote ambaye ana itikadi la ilaha illa Allah. Laha shurut, ina sharti zake, sio kutamka, kwa sababu hata wanafiki wanaitamka, sio kutamka, hata wasiokuwa Waislamu wanaitamka. Laha shurut, ina sharti zake ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zikienea anakubali kuwa ni la ilaha illa Allah. Kwa ndugu zangu Waislamu, hakuna maisha bila itikadi, hakuna maisha bila itikadi. Sio kuabudu, hapana. Kumwabudu tunamwabudu Allah, lakini kuitakidi, hapa ndipo tunaanza kukosana. Hapa ndipo tunaanza kukosana, kuitakidi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aya nyingi alizungumza mnipokeshe, hakusema mniabudu. Qala Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na watu isipokuwa sio kuniabudu, la abadan. Hakuna tafsiri hata moja ilisema hivi, illa yuwahidun, isipokuwa wanipokeshe mimi. Wakinipwekesha sawa. Na Mwenyezi Mungu alikataa kuswali, mtaswali, lakini nawaomba wakati mtakaposwali kwanza mtangulize kunipwekesha. Wama umiru illa liyabudu Allah mukhlisina lahu ddin, mimi sikuamrisha kufanya nini isipokuwa kuniabudu, lakini kabla ya kuniabudu waanze kunipwekesha. Mukhlisin, waanze kunipwekesha. Na shetani alisema watu wengi nitawapeleka motoni, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa waja wako ambao wana ikhlas, wanafanya kitu kwa sababu yako, yani wana itikadi sahihi. Alisema hapa nitawaonesha njia, nitawaziwia nyuma na mbele, nitawaonesha vingi tu, lakini watakao nishinda ni waja wako wenye itikadi sahihi. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu alimwambia inna ibadi laisa laka alayhim sultan, waja wangu hutowaweza, waja wake hutowaweza. Mungu anasema inna ibadi, Idafata huna idafata tashrif. Anasema waja wangu walioitakidi kuwa mimi ni mmoja, walioitakidi kuwa mimi sichoki, walioitakidi kuwa mimi niko juu, walioitakidi kuwa mimi elimu yangu imewazunguka, walioitakidi kuwa mimi sina mwanzo sina mwisho, walioitakidi kuwa mimi langu nikiamua litatendeka, walioitakidi kuwa mimi sijataka jambo halitendeki, walioitakidi kuwa mimi leo nikifanya jambo. Hii ndiyo itikadi. Maisha yetu yote, kama huna itikadi utagonga, utagonga. Amirul Mu'minin dakhala almasjid, aliingia msikitini akawakuta watu wanalala. Mbona mfanyikazi? Wakasema nahnu almutawakkilun, si tunamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaambia tokeni, nyie sio mutawakkilun, mutawakilun, msio wenye kumtegemea Allah. Fanyeni sababu kisha mfanye nini? Mje msikitini. Hizi ni itikadi. Msikiti tutajaa tu, tuko wengi, na tutaswali tu, tuko wengi. Hii ni sheria kubwa tunaitekeleza. Lakini hivi ndani ya msikitini hakuna washirikina, wanatoka hapa na wanakwenda kufanya ushirikina. Hivi ndani ya msikiti hakuna watu ambao hawaitakidi kuwa Mwenyezi Mungu vizuri, kuwa Mwenyezi Mungu anawaona. Alam ya'lam bi anna Allaha yara, hivi binadamu haoni kuwa anamuona? Yakulun, wakati wa Imamu Ahmad kuna mtu ambaye alimtaka mtoto wa ami yake, wamekwenda hivyo mpaka ikafikia akawa amembana kiuchumi mpaka binti akakubali. Binti wakati alivyoingia kule akamwambia, madha sayakulu anka nas, hivi watu wakijua kama huko wanafanya kitendo kama hicho watasemaje? Akamwambia, wa aina nas, watu wako wapi? Akasema kama watu hawako. Akasema la yarana illa alkawakib, hakuna yoyote anatuona labda hizi nyota ambazo ziko juu yetu. Ule binti akamwambia, wa aina mukaukibuha, alafu aliyoziweka zile nyota hakuona. Ule jamaa akatoka. Alivyotoka ule binti akamwambia dua, Mwenyezi Mungu namuomba yuharimu badanaka ala nar, aharamishe mwili wako usiliwi na moto, mwili wako usiunguzwi na moto. Hii ndio dua leo. Alikuwa Haddad anafua chuma, lakini wallahi alikuwa duniani anafua chuma, anaingiza, wala hasikii kuwa moto unafanya nini, unamuunguza. Hizi zote ni nini? Ni dalili nzuri za kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kumitakidi vilivyo. Aina alqari? Iqra ya bunay. Naam.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sautaka, irfa sautak.
Allahumma ighfir lana wa li shaykhina wal hadirin wal muslimin ajma'in. Qawluhu rahimahullah hafidhahullah, khala raqbata al-islami min 'unuqi. Kana min 'adati al-'arabi annahum yad'una lil-a'nami ribatan fi riqabiha hatta la tatafarraqa wa tadi'a wa ya'kuluha adh-dhi'b. Wa hadhihi arbitatu takunu muttasilan bihablin wahidin yajma'uha min ajli muhafadhati 'alayha. Fashabbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam luzuma jama'ati bihadha al-amr, fa inna jama'ata hiya ribatu waqi min al-mahari karibati alladhi yakunu fi
Al-aghnam,
riqabi al-aghnam yahfazuha min adh-dhi'b wa min ad-diya. Qawluhu hafidhahu Allah, wa kana dallan mudillan, dallan fi nafsihi 'an at-tariq, mudillan li ghayrihi, dallan fi nafsihi, mudillan liman ihtada bihi wattaba'ahu. Qala Allah ta'ala, wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu
alhuda
wa man yushaqiqi ar-rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Falwajibu 'ala al-muslim an yattabi'a sabila al-mu'minin wa la yukhalifahum wa la yashidda anhum.
yashudhu. Naam. Ndugu zangu Waislamu, mtunzi wa kitabu bado anatuongoza njia nzuri. Wanasema khala ribqat alislami min unuqihi, Hichi ni kipande ambacho tulikiacha wiki iliyopita. Wanasema mtu akitoka katika jamaa, tuisha soma jamaa na tuisha soma imam, tuisha soma jamaa na tuisha soma imam. Ahlus sunna wal jamaa kawaida huwaga na kiongozi, na kiongozi lazima awe kiongozi bora, na akiwa kiongozi ana makosa, nansahuhu sirran, tunamnasihi siri, tunamnasihi siri, hakuna kunini. Allahumma, isipokuwa awe kiongozi ambaye anawalita, anawatoa watu katika pepo, anawapeleka katika moto. Kwa hiyo uongozi wake hautotio. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kutila ashabul ukhdud, huu ni kiongozi aliyoamrisha watu an yasjudu lahu, wamsujudie, lakini walikataa, akawachoma. Kisa ashabil ukhdud mpaka leo katika mji wa Tasattur uko kule Yemen, wengine wakauita Tastur uko Yemen huyo mji mpaka sasa. Aliwachoma Waislamu mpaka Mwenyezi Mungu akasema innal ladhina fatanu almu'minina walmu'minati thumma lam yatubu falahum adhabu jahannam wa lahum adhabu alhariq. Wale ambao fatanu, waliwachoma, almuradu bilfitna huna ila alihraq, walichoma Waislamu waumini wa kike na wa kiume. Basi hao watu kama hawakutubia wana adhabu kubwa. Kwa hiyo mnaona ya kuwa tauba ina nafasi kubwa katika ulimwengu. Kwa hiyo huu ni kiongozi, kiongozi ana nafasi na jamaa ina nafasi kubwa. Ni lazima tuwe na jamaa, na tukasema jamaa sio kathra, inaweza ikawa mtu mmoja yuko katika haki akawa ni nini? Ni jamaa. Mwenyezi Mungu amesema kana Ibrahimu umma, Ibrahimu alikuwa ni umma mzima, ai imaman, alikuwa ni kiongozi. Kwa hiyo neno tukagawa uimamu aina ngapi? Tatu. Imamatul kubra ndio khalifa. Imamatul kubra huu ni ukhalifa, akiingia hatokagi mpaka inda mautihi. Nakumbuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichukua utume wake ulichukua miaka 23, kisha ukaja ukhalifa. Ulivyokuja ukhalifa ukachukua miaka 30, ukaisha na mwaka wa 40 ukhalifa. Ulivyotoka kule thumma almulku, pakafata ufalme. Huyu ukhalifa mpaka siku anakufa, hakuna khalifa ambaye anafanya nini? Hakuna khalifa ambaye anafanya nini? Anafanya anatolewa. Akiamua kujitoa sawa. Muawiya ibn Yazid alijitoaga, alitawala Waislamu, akaanza fujo fujo, akasali usiku akasema, ya Allahumma innaka khalatani an khilafatik fala takhlani an taatik, Mwenyezi Mungu umenivua katika uongozi na kuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usinivue katika nini? Katika taa yako. Alishindwa, akaona watu wanagombana na nini, akaachi. Kwa hiyo mtu akifa kiongozi anakufa. Huyo ni uimamu wa kwanza, unaitwa imamatul kubra, unaitwa imamatul kubra, na una hukumu yake na una hukumu zake. Mtume amesema man raa min amirihi shay'an yakrahu, yoyote ataona kwa kiongozi wake jambo ambalo analichukia afanye nini? Asubiri, asubiri. Hawa ni wale wakubwa. Kuna imamatul wusta, uimamu wa kawaida, imamatul mashruta, uimamu wa sharti, ndio ambao uko Burundi mathalan, ni muda sasa. Wakikuchagua tena lillahi daru, au kukuchagua tena usisemi wallahi nitafia hapa hapa, la abadan. Huyu ni imamu wa nini? Mashruta, uimamu wa sharti. Na huyu imamu watu wengi wanachukuaga dalili za kule imamatul kubra wanaweka kwenye imamatul wusta, sawa? Wanachanganya mambo, wanachanganya mambo. Ikibidi kutoka atatoka. Mtume amesema almuslimuna ala shurutihim, Waislamu wanakwenda kwa sharti zao. Kisha imamatu sughra ndio imamu ambao uko msikitini. Msikiti una kiongozi, usiji ukasalisha na ilhali haja kupitisha. Msikiti una kiongozi wake, lazima akupitishe. Yeye ndio atasema, yeye ndio anawajua watu wake, yeye ndio anajua kadha wa kadha. Huu ni imamu, uimamu mdogo. Wal imama fi lugha alqasd, imamu katika lugha unaitwa alqasd, kukusudia. Unapokusudia kitu na kukiongoza kunaitwa nini? Uimamu, yani unaongoza kitu, unaitwa alqasdu, unapokusudia kitu. Lazima imamu awe na lengo. Unataka kuwafikisha watu wapi? Ila nar. Mwenyezi Mungu amesema aimmatan yad'una ila nar, kuna maimamu wanaopeleka watu wapi? Motoni. Imam katika lugha imma unaitwa alqasd, yani kukusudia. Unapokusudia kitu ambacho unataka kifanye, na wewe unaitwa imamu, lakini sio ule uimamu wa kisheria katika lugha. Katika lugha Ahmad Shauqi anasema walishtirakiyuna anta imamuhum laula nidhamu alqaumi walghalawau, eti wale wa komunisti na wao wewe ndio uliwaongoza. Wanasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Egypt ilikuwa ni dola inapenda ujamaa, ule ukomunisti ndio ilikuwa ni dola zamani. Ahmad Shauqi ni katika watunzi wa mashairi katika muasirin, wakati Egypt mwaka wa 1934 yeye alikuwa pale. Kwa hiyo yeye anaona kuwa ujamaa au komunisti ndio unafaa kuongoza ulimwengu. Kwa akasema dalili ya kuwa ujamaa unafaa kuongoza nini? Ujamaa ndio ule ukomunisti unafaa kuongoza ulimwengu. Hata Mtume Muhammad alikuwa na yeye katika wao, wal ishtirakiyuna anta imamuhum, eti wale wa komunisti anayo alikuwa anawaongoza na ni Muhammad, kwa sababu na yeye alikuwa na siasa hizo. Laula nidhamu alqaumi wal ghalawa'u, kama wasingelileta hizi nidhamu za kuwabana watu na nini. Anataka kuzungumzia nidhamu nyingine inaitwa nini? Capitalism, nadhani ndio hivyo mnaita kwa lugha zenu. Hizi ndo nidhamu mbili ziko zinagongana na zinaleta majanga katika ulimwengu, zinasumbua ulimwengu. Mmenisikia vizuri? Nidhamu ya tatu haijapata nguvu na itapata nguvu mahma kana, nidhamu lislami. Nidhamu lislamu itakuja. Kwa hiyo hapa tunataka nini? Tunataka kuonesha aina ya uimamu. Uimamu sio wingi wa watu. Watu wengi wanajuaga au jamani wingi wa watu. La, imamu anaweza kuwa mmoja akawa swalihan na akathibiti katika sunna na akawa ni jamaa kubwa sana, na akawa ni jamaa kubwa sana. Kwa hiyo kauluhu khalaa ribqata alislami min unuqi ni nasu mnajua, ambayo ilitoka katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa imefanyiwa iktibas. Faman raghiba ghaira aljamaati wa faraqaha faqad khalaa ribqata alislam. Anasema mtunzi wa kitabu amechukua iktibas kwenye kauli ya Mtume, atakaye jingoa, atakaye ambaye hataki jamaa akawa ameitupa kabisa, ameifarikiana nayo, khala ribqata alislam, amejingoa fundo ambalo linamfunga yeye na Uislamu, linamfunga yeye na Uislamu. Kana min adati alarabi ibadallah, ilikuwa kanuni za Waarabu, annahum yadauna lilaghnami ribatan, wanaweka kondoo au mbuzi wanaziwekea kifungo, wanaziwekea, zinakuwa zinafungwa fungwa zote, zinaweza zikatembea hata 10, lakini zinafungwa na fundo moja, yani kamba moja zinazima khaufan, na wanachelea nini, zinaweza zikatafaraq, zikaendaenda kila moja kule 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 kule, matokeo zitapata yale ambayo si mazuri, au mlinzi wake akawa ameingia kwenye hasara ya kupoteza mbuzi au kuliwa na nini, na mbwa mwitu. Al-Arab, Warabu ni kabila, ni ukoo ambao umetoka kwa Nuh, umetoka kwa Nuh, wakaja mpaka wakafika kwa Ibrahim, pakaanza Uarabu, pakaanza Uarabu. Wakhtalafa almuarrikhun, wakawa wametofautiana watunzi wa tarikhi ya kuwa Waarabu wamegawanyika. Wamoja wakaona kuna Waarabu al-Arabu al-Baida, Waarabu wa kwanza ambao hawawagi tena na hawapo, waliishaga, waliisha. Hao Waarabu al-Baida walikuwa qaumu Thamud, ni qaumu Thamud. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani, wa Thamuda fama abqa, qaumu Thamud hapakubaki yoyote, waliishaga. Mungu aliondoaga wote wakaisha. Wanaitwa al-Arabu al-Baida, waishagaenda, inqarabu wa badu, waliondokaga wakaenda na hawako tena duniani. Kisha Waarabu wa pili wanaitwa al-Arabu al-Ariba, Waarabu ambao wenye asili ya Yemen. Na hawa ndio wanasema mtu wa kwanza kuanza kusema Kiarabu alikuwa katika wao, anaitwa Yarubu ibn Qahtan. Yarubu ibn Qahtan, Yarubu ibn Qahtan. Huyu ndio mtu wa kwanza kuanza kusema Kiarabu, na wanusibat lughatul arabia ilayhi, yani lugha ya Kiarabu ikanasibishwa kwa huyu jamaa Yarubu ibn Qahtan. Sawa, anatoa ushahidi mwingi, laqad alima alhayyu alyamanuna annani idha qultu amma ba'du anni khatibuha. Wanazungumza hivyo, wallahu ta'ala alam, sina hadithi wala aya naweza nika, lakini vimeandikwa katika kutubul adab, vitabu vya adab. Kisha al-arabu almustaaraba, Waarabu watatu ni Waarabu ambao waliostaarabika, ndio wakija familia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa ala al-umum, Waarabu hawa wote walikuwa na kanuni ya kuwekea katika mbuzi zao au kondoo zao vitu ambavyo vinazishika, ni ikawa vinaitwa ribqa fi riqabiha, fundo katika Katika riqabu zake, katika shingo zake, shingo za mbuzi, hata la tatafaraka wa tadhi'a, ili zisifanye nini, zisitofautiani, zikaendaenda zikawa haziko fasi moja, zikapotea. Wayakula hadhibu, au mbwa mwitu ikafikia kuzila, kwa sababu mbwa mwitu haingiagi kwenye zizi, inatafutaga kale kambuzi ambako kako pembeni, ndio inafanya nini. Na mnajua adawa au siraa baina dhiab wa madha wal aghnam, kuna uadui kadimu baina ya nini, ya mbuzi na nini, na mbwa mwitu. Sio kwamba vinaweza vikaishi pamoja. Wanasema ya kuwa kana rajulan fi qadimi zaman athara ala jarwi dhibin qad tarakathu ummu wa ainahu mughmadatan. Kuna mtu aliwahi kupita porini akakuta kambwa mwitu kadogo, mamake alikaacha, hakaoni, kamefunga macho, akaoni kadogo sana, akakachukua akakapakusa, akawa alikuwa yuko na mbuzi, akawa ananyonyesha kwenye maziwa ile mbuzi mpaka kalivyokuwa, akaenda nako porini, kakala ile mbuzi, amelala. Alivyoamka kakakimbilia porini, ye mwenyewe akatazama, alisema maneno mazuri sana, maneno ya kusikitika, ya kuonesha uadui wa hili jambo na hili hauwezi ukabadilika. Nasema nashata ma sikhali wa anta fina, umeishi wa anta lishatina waladu rabibu, umeishi na mbuzi zangu hapa hapa kwangu, na we katika mbuzi zangu waladu rabibu. Rabibu ni mtoto ambaye ulimlea, sawa. Ghudhita bidurriha warabauta fina, yani umenyonya katika maziwa ya hizi mbuzi. Faman ambaka anna abaka dhibu, aliyokuambia kama baba yako ni mbwa mwitu ni nani? Kwa hiyo hii hali ilikuwa fi qadimi zaman, ipo mpaka mwisho akasema idha kana tibaa tibaa suin fala adabun yufid wala adibu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, nini walifanya? Walikuwa wanafanya, wanaweka ili fundo kwa kuokopa mbuzi zisitawanyiki zikafikiwa na mbwa mwitu. Na mnajua ya kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hukmu luqata, kinachookotwa, mnajua kuna hukmu katika dini, kikiokotwa kama ni mnyama mkubwa umeokotwa, Mtume alikataa, alisema malaka wala hamu, mnastakia nini ngamia? Zina nini? Zina kwato, zinakula katika hashashullah, zinakula katika nini? Katika majani ya Allah. Hii ni hukumu ya kuokota ngamia na minyama mikubwa mikubwa. Akasema vipi kuhusu mbuzi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia mbuzi imma laka au lidhib, mbuzi ukiokota porini ima iwe yako au ukiiacha itakuwa ya mbwa mwitu. Hii ni hukumu nyingine. Mmenisikia vizuri? Kwa hiyo hadhihi al-arbita takunu muttasilatan bihablin wahidin yajmauha min ajli almuhafadhati alayha. Hizi fundo zinakuja kufanya nini? Zinafungamana, muttasila, zinakwenda zimefungamana katika nini moja, zenye kukusanya kwa sababu kuhifadhi nini? Wale mbuzi. Mnanielewa vizuri? Kila mbuzi ina fundo yake na fundo yake, alafu zinafungwa katika fundo moja, alafu hizo mbuzi zinakuwa zinatembea, haziwezi kila mbuzi ikachukua nafasi yake, kwa sababu mbuzi zinasumbua na kondoo. Na ndio maana mitume wote katika khasaisul anbiya, vitu haswa kwa mitume mnavikumbuka, tunavitajaga mara nyingi kwenye madarasa. Vitu haswa kwa mitume ni lazima viwatokee na ni lazima vienee, kwa sababu ukidai utume ni lazima tukuulize vitu sita ambavyo kila siku tunavizungumza. Mahi, umeanzia mbali. Cha kwanza takhyiru inda mautihi, kila mtume akitaka kufa ni lazima umuulize, utaenda leo au kesho? Mtume alimuuliza akasema, bali rafiqul a'la. Mnakumbuka maneno hayo, namtaka rafiki wa huko juu. Yani kila mtume akiuliza, akitaka kufa lazima aulizwe, ili mnadhani mnalijua. La pili, huko tunakwenda mbali sana. Akisha ulizwa akifa, yukbaru haithu yamut, anazikwa penye alifia, anazikwa penye alifia. Ndio maana mtume alifia chumbani, akazikwa chumbani, mpaka leo yuko chumbani kwake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araftu biha rasma rasuli wa suhbahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu. Kwa hiyo mtume alizikwa chumbani mpaka leo, hakuzikwa makaburini, alizikwa chumbani kwake Rasulul Umma. Kila mtume anapozikwa inakuwaje? Haozi.
Inna Allah harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mungu alikatazaga ardhi isili miwili ya mitume hawaozagi. Kila mtume ni lazima ile ambayo ilisema achunge mbuzi. Siku moja nilimwona Mwalimu Jafar yuko barabara 14 kule chini anachunga mbuzi, nikamwambia malaka ya Jafar, akasema niko nafuata sunna. Hadhi khususiyatul anbiya, hii ni haswa kwa nabii. Fahamtum wala la? Hii ni haswa kwa mitume, yani kila mtume ni lazima afanye. Kisha la tano, akisinzia anasinzia kwa macho, lakini vitu vyote vinabaki vinafanya kazi. Lamma atatka qumil layla stajabta lahu tanamu ainuka amma alqalbu lam yanami wal-laylu tasharuhu bilwahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin ayatu istaqimi. Kwa hiyo kila mtume akilala analala kwa macho. La mwisho ambalo ndio lililozungumza, kila mtume ni lazima apate wahi. Lakini ukiishia tu kwenye wahi, kuna watu wengi walipataga wahi, ni wengi sana na hawakuwa anbiya, sio hivyo? Ni wengi sana. Wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i. Ha? Kwa hiyo tutamweka na yeye nani mwanamke? Abadan. Kwa hiyo kitu kama hichi hakipo. Kwa hiyo khasais sita, vitu sita ndio vya kumfanya mtume, ndio vya kumfanya mtume. Kwa hiyo tunapozungumza sisi tunazungumzia habari za ili fundo linafunga zile mbuzi sifanye nini zika. Na kuna kitu wanaitaga almushabbah walmushabbahu bihi wa adatu tashbih wa wajhu tashbih, chenye kufanana, chenye kufananisha na herufi ya kufananisha na sababu ya kufanana. Umenielewa? Katika lugha zote viko chenye kufanana. Sawa? Unamfanana baba yako, baba yako anakufanana wewe. Ha? Lazima uwe unamfanana mtu. Baba ndo kakutangulia. Ina maana nani anamfanana mwenzake? Yaani mtoto anamfanana? Wewe ndo unafanana na baba yako. Baba hafanani na wewe. Tuko sawa? Ah, tayeb. Kwa hiyo anayefanana wewe ni mtoto, aliyefananishwa baba. Sawa? Kuna kitu wanaitaga kafu tashbih, ima ije au isije. Kama haikuja ni uslubu na hakimu. Sawa? Wewe uko kama baba yako, kama hii ndo ile ambayo tunaizungumza. Na kuna wajhu shabah, kuna sababu za kufanana. Ziko wapi? Mke wako anafanana na mwezi. Sababu za kufanana ni zipi hapa? Uzuri. Usije ukasema unamfananisha kwa sababu ni mweusi. Haiwezekani. Haiwezekani. Mmenielewa vizuri? Alam tara anna Allaha qad ataka suratan yara kulla mulkin dunaha yatazabzabu kaannaka shamsun wal muluku kawakibu idha talat lam yabdu minhunna kawkabu. Yani tunapofanana lazima kuna kitu kimetukusanya. Wana watu wanafanana ima urefu au watu wanafanana uso kwenye pua. Kuna sababu ambayo imetufanya sisi tufanane. Tuko sawa? Mtu anaweza akafanana na mtoto. Bwana, mtoto hamfanani kila kitu, lakini ukienda unakwambia DNA inasema huyu mtoto ni wa huyu, sababu damu. Sawa wala la? Mmenielewa? Wajhu shaba, wajhu shaba, ima weusi au ha? Hivi mimi nataka niulize, mtu ni kama nyani au nyani ni kama mtu? Hadha wajhu shaba. Mnasikia tashbihi gisi inakuja, lazima tupate huyu jamani simba, ima sauti yake ni kubwa, sauti yake ni kubwa, ni simba. Umemfananisha na nini? Kwa sababu anakula watu. Ha? Sauti yake ndio imepelekea huyu jamani mbwa. Kwa lugha ya Kiarabu sio tusi. Mbwa kwa sababu ni shiddati alwafa, mbwa inatekeleza ahadi sana. Ukiwa umeilea ina wafa tam. Mbwa hiyo wanaitumia kwenye nini? Kwenye wafa. Sawa? Kwa hiyo hizi ni nini? Ni tashbih. Hapa anasema fashabaha an-nabii sallallahu alaihi wasallam luzuma al-jamaa bihadha al-amr. Mtume alifananisha kushikamana na jamaa kwa hili jambo. Kwa hili jambo lipi? Kama nini? Ribqa, ili fundo hili. Ili fundo ambalo walikuwa wakifungia, kwa sababu mtume alikuwa anazungumza na Waarabu. Kwa apige mfano wa lugha gani? Kiarabu. Anamwambia madama mnafanya hivyo mjue kuwa na jamani kama hivyo hivyo hautatoka, si uko nao, hautotoka. Lakini jamaatul haqi, jamaa ya haki. So jamaati nyingi sana, jamaa ya haki hapa sawa. Kisha fa inna aljamaata hiya ribatu alwaqi min almahalik, yani jamaa ndiyo ribat, ndilo lile fundo limefunga ambalo linakuziwia kufikia katika maangamizi. Jamaa, hivi kuzungukwa na Waislamu inakuwaje? Kuwa tu mle katika jamii ya Kiislamu wanashindwa kufanya yale mambo, wanashindwa kufanya yale mambo. Kuna watu wakiwa katika khalawati wanafanya vitendo Firauni hajawahi vifanya. Kuna vitendo watu wanafanyaga hajawahi fanya Firauni wala hakuwahi fanya. Na kuna madhambi, kuna vitu ambavyo watu walifanya, watu wanafanya, hata Ibilisi hakufanyaka. Umar ibn Abdul Aziz alikuwa anamzungumzia Hajjaj. Alipomzungumzia Hajjaj siku moja akamwambia, lakin lam yakun dinaran wala dirhama. Nani alikuwa anamzungumzia Hajjaj, akasema Hajjaj ana yale ambayo anastahiki kufikia kwake. Watu wakawa wanamzungumzia, akasema Hajjaj hakuwahi kuiba, hakuwahi kuiba. Mnasikia vizuri? Hakuwahi kuiba. Mnasikia vizuri? Hajjaj aliwahi kuchoma mpaka Al-Kaaba, msizani mtu wa kawaida ule jamaa. Aliua watu wengi katika masahaba na nani na tabi'i. Lakini Umar ibn Abdul Aziz akasema inna Iblis, hakika Iblis lam yakun dinaran wala dirhama, hakuwahi kuiba pesa ya mtu. Mlishagasikia? Au Ibilisi aishaga trishe wakati uko unasoma? Mlishagasikia hata fasi moja Ibilisi alitrishe? Lakini ni katika madhambi makubwa, man ghashana falaysa minna. Lakini leo hawavioni. Wanafunzi wanasoma wanatrishe, hawaoni kama ni katika madhambi makubwa makubwa. Fahimtum wala la? Kwa hiyo fa inna aljamaata hiya ribat alwaqi, yani jamaa ndio ile ngao inakuziwia kabisa, ni ngao yako, ndio lile fundo limekufunga wewe na likakuziwia kuingia katika nini mahali, kuingia katika darakati, kuingia katika nini maangamizi. Sio hivyo? Kuna watu wanafunga wanakosa gisi ya kula mchana, santalia wapi? Acha tu nende nao. Sio hivyo? Wako wengi. Awe sasa yeye mwenyewe utaona vitendo anavyovifanya. Alladhi yakunu fi riqabi al-aghnami bihifdhiha min adh-dhi'bi wa min ad-daya. Hili fundo ndilo ambalo linafanya nini? Linakuwa katika shingo za mbuzi ili zije kuzihifadhi na kulinda hizi mbuzi zije kulinda hizi mbuzi zisije zikavamiwa na nini? Na mbwa mwitu au kupotea. Mbuzi inaweza ikakosa kuliwa na mbwa mwitu, lakini ikapotea ukaikosa, haitaonekana. Sawa jamani, ndo malengo ya nini ya hii kutoka. Msitoki kwenye jamaa, usitoke kwenye haki, usitoke nyuma ya kiongozi. Ukitoka ni shida, ukitoka ni shida. Tayeb, thumma yatina madha, yatina al-amru al-akhar wa qawluhu wa kana dallan mudillan. Na mtu akitoka sasa, resulta zake ni zipi? Kana dallan, anakuwa amepotea, anakuwa amepotea. Ukitoka katika jamaa, ndio maana kila siku, kila siku ukitoka nyuma ya kiongozi ni shida, ukitoka nyuma ya jamaa ni shida, kwa sababu matokeo utapotea mwenyewe, utapotea mwenyewe. Lazima ushikamane na nini? Na kiongozi. Kisha mudillan, na unaweza kuwa wewe ukafanya nini? Ukapoteza wengine. Dalan fi nafsihi ani tariq, yani wewe mwenyewe ukitoka katika hayo mambo mawili ambayo ni yapi? Imam ambaye ni kiongozi na nini? Na jamaa. Na nimesema jamaa sio lazima iwe hata wawili au watatu, anaweza kuwa mtu mmoja yuko katika haki akafanya nini? Akawa ni jamaa. Kwa hiyo dalan fi nafsi, mtu akapotea mwenyewe, akapotea njia. Mudillan li ghairi, na akapoteza wengine. Mudillan li ghairi, akapoteza wengine. Dalan fi nafsihi wa mudillan liman iqtada bihi wattabahu, yani amejipoteza mwenyewe na akawa amepoteza wenye kumfuata, wattabahu, wale ambao walimuigiza na kumfuata. Kwa sababu watu wakikuigiza katika maovu unakuwa umewapoteza, unakuwa umewapoteza. Na ukiwapoteza unafahamu vizuri ya kuwa una makosa makubwa ya wewe kupotea na kupoteza wengine. Qala ta'ala waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda, atakayekuwa mkavu kwa mafunzo ya mtume baada ya uongofu umeshambainikia, amebainikiwa na uongofu. Mathalan leo kuna watu wakingali na fikra ya kuwa eti Mungu yuko kila nafasi. Si kweli. Mungu yuko wapi? Yuko mbinguni. Aamintum man fi samaa. Jamani, Muamini yule ambaye yuko wapi? Am amin. Na Mwenyezi Mungu aya nyingi alizisema, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib, huko juu ndo neno linapanda lizuri, sawa. Kwa hiyo huko ndo penye yuko Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa leo mtu anakuja kuleta itikadi nyingine, hapana, haiko. Sisi tunaitakidi ya kuwa Mwenyezi Mungu ana macho, yeye mwenyewe kasema nina macho, wewe unatuambia hapana, sio macho. Tuseme aje? Umekuwa porte parole wa Mungu. Allah anasema nina mikono tena miwili, bali yadahu mabsutatan, mikono yake miwili inatoa. Wewe unatuambia nini? Umekuwa msemaji wake? Hizi zote ni itikadi. Allah anasema atakuja siku ya haki, siku ya kiyama, wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, atakuja mwenyewe. Unataka unaona sasa atakuja nini mkubwa kuliko dunia, atafikia wapi? Unataka nini? Kasema atakuja, atakuja. Sawa. Shida ni wewe kuanza kufananisha yale ya Allah kuyafananisha kwako. Maana ukiona nikisema kuwa na mikono basi atakuwa anafanana na binadamu, wewe ndio umeanza kufananisha. Kila aliyomfananisha Mungu alikataaga sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe kumfananisha ndo shida, kwa sababu leo tunapozungumza mimi na miguu na kuku si anayo. Sasa hivi miguu yako inafanana na ya kuku. Wewe ndio una matatizo, sio Allah. Wakati alizungumza ana miguu na atakanyaga, sawa, katika moto na zile namba zifutike. Wewe ukiingiza fikra hivi miguu yake si kama yangu mimi, wewe ndio umeanza kufananisha. Acha kufananisha, kwa sababu tunachangia majina, tunachangia majina. Na wanasema katika regle, amiruha kaifa jaat, biacheni hivyo hivyo gisi vilikuja. Mungu alishasema ana macho, ana macho. Mungu alisema sifanani na yote, sawa. Laisa kamithlihi shay, mimi sifanani, mfano wake hakuna yote anafanana na Allah. Wa huwa samie, lakini ana masikio, anasikia na anaona. Sasa wewe fikiria, ana masikio, wewe unataka yawe kama yako? Kwani wewe hayo masikio yako yanafanana na ya mbuzi? Yanafanana na ya nyani? Yanafanana na masikio ya kuku? Yanafanana? Wewe ndio umeingiza tatizo. Ukiingiza tatizo linakukumba mwenyewe. Kwa hiyo hizi ni itikadi ambazo ziko. Umeshabainikiwa sasa, ulishajua uhakika wa mambo. Matokeo yakawa wayatabi ghaira sabili almu'minin, ukafata njia ya wasiokuwa wacha Mungu. Waislamu wacha Mungu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, salafuna salih, wacha Mungu hao. Ukafata njia isiyokuwa ya wacha Mungu, lazima ufate salafu salih, wale waliotutangulia masahaba wa Mtume. Ukafata njia ambayo siyo, kinyume kabisa, nuwallihi ma tawalla, na kuacha huko ambako ulikutaka, wanuslihi jahannam, kisha na kufikisha motoni mzima mzima, nuslihi jahannam wasaat maswira, na ni nafasi mbaya, ni nafasi mbaya. Falwajibu, wajibu sasa lazima kwetu nini? Lazima, falwajibu ala almuslimi, lazima kwa kila Muislamu, sio khiari. Wewe uombe kujenga itikadi eti utajiitikadia gisi unavyotaka, utume utaendelea mara hivi, mara Mungu hatakujaga sikia kiyama, mara hataonekanaga, kisha sema nitaonekana, wewe tuambie hataonekana. Sio khiari, ni lazima wewe kuitakidi na kufata njia za wacha Mungu waliosema hivyo. Ubaidullah ibn Ziyad alikataa kuwa hakuna haud siku ya mwisho. Haud ni lile base ambalo litakuwa watu watakunywa maji pale siku ya kiyama. Akawa anachukua maji anasema kuwa ni Anas ibn Malik alisema maneno mazuri sana, anamwambia wallahi la saqa Allah man ankarahu, Mungu asimnyweshelezi mtu ambaye amekataa kuwa hakuna haud, hakuna haud. Kwa ndugu zangu Waislamu, falwajibu ala almuslimi, lazima kwa kila Muislamu, hakuna mtu ana khiari ya kuitakidi kivyake vyake. Kuitakidi mnajua maana yake? Yani imani na hii itikadi ya mroho. Huwezi ukasema mimi ndo hivyo hivyo naitakidi hivyo. Mungu yuko kila nafasi, si kweli. Mungu anachokaga, si kweli, na unaenda kuchoma. Mungu yuko na msaidizi, si kweli. Mungu ana mtoto, si kweli. Mungu ana mke, si kweli. Mungu ana mwisho, si kweli. Mungu ataonekanaga, si kweli. Hizo si itikadi.
Utajenga itikadi sambamba na Qur'ani na sunna za Mtume kupitia ufahamu wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo tunatoa itikadi. Yaani hakuna watu wengi wanajua kuwa kuna khiari, hakuna hapo, hakuna mtu aliachiwa. Tutalazimika kuitakidi, kuamini haya. Moto huko ndio, pepo iko ndio, huru laini wapo ndio, adhabu ya Mungu ipo ndio. Mnataka sasa iweje? Mnataka iweje? Mungu amesema watu waliofanya madhambi makubwa makubwa, ndio itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa, tahta almashia, wako chini ya matakwa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Akitaka atawachoma, akitaka atawasamehe. Hii ni itikadi. Wewe usije ukatuambia kila aliyofanyaga madhambi makubwa makubwa alizini ataenda motoni. Wewe nani alisema? Nani alisema hivi? Mungu ndo anajua wapi atawaweka. Hii ni itikadi, wakitubia Mungu anatubia. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Kwa hiyo ukifata njia za wasiokuwa wacha Mungu, maswahaba, wewe unafahamu ya kuwa hutokubaliwa, hutokubaliwa. Wala yukhalifu, na haifai kuwa khalifu hao. Hakuna mtu atasemaga eti mimi nina haki ya kukhalifu sahaba. Anta man, wewe ni nani? Ya nakira. Sahaba ni sahaba, na aqwaluhum hujja, kauli zao ni hujja kwetu sisi. Wala yashudhu anhu, wala hawezi akatoka eti akajijengea misimamo yake mtu. Yaani unasema mimi madama maswahaba waliitakidi hivi na mimi naitakidi hivi. Kuna watu hapa mjini maimamu wengi wengi, ukisema eba, anakuambia maswahaba haulai rijalun wa nahnu rijal, walikuwa wanamume na sini ya nakira. Swahaba. Hakuna watu wema baada ya manabii na mitume kama maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alisema antum hadhi min al-umam, muni bahati yangu katika umma nimekupateni na mimi ni bahati kwenu. Kuntum khaira ummatin, aya inayoteremkia wao, nyinyi umma bora, mnataka wao aje? Sio watu wa kawaida hao, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tazama jinsi walifikisha dini mpaka wakaifikisha kwetu. Hatukutana na Mtume, lakini wamefikisha dini kwetu, masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio wewe unaweza ukajenga tashudh. Shadh ni mtu kujijengea msimamo wako wewe mwenyewe ukawa mbali peke yako, nasema hapana, acha na mimi nifanye hivi, nijitahidi. Hili jambo hauwezi ukakubaliwa ndani ya nini? Ndani ya tauhid. Lazima msimamo wako, itikadi yako iwe itikadi ya maswahaba wa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, nini tunasoma? Tunasoma vizuri. Mtu akitoka kwenye jamaa, akitoka kwa imam kiongozi, basi afahamu ya kuwa amekosea na amepotea na amepoteza wengine, na hakuna mtu ana sheria ya kujenga misimamo yake yeye mwenyewe. Sisi wote duniani tutafata itikadi ya maswahaba walioichukua kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hizi ndio itikadi tunalazimika kuwa nazo. Kwanza moja, maswahaba walikuwa na kiongozi. Kwani wakati wa maswahaba hapakuwaga viongozi waovu? Palikuwa, walikuwa Yazidi, walikuwa na mambo mengi mengi, lakini walikuwa nyuma yao, walikuwa nyuma yao wanaofuata. Yazid ibn Muawiya alikuwa ni kiongozi na hakuwa katika rutbatu sahaba, yani alifikia maswahaba hakuwa, lakini Abu Ayyub al-Ansari mnamjua, ambaye ndo alimpokeaga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa nyuma yake. Na siku lamma dana ajaluhu, wakati alihisi kuwa anataka kufa, Abu Ayyub al-Ansari alimwambia kiongozi wa vita ambaye ndio alikuwa Yazid ibn Muawiya. Yazid ibn Muawiya sio sahaba abadan, sio sahaba. Alimwambia na kuomba nikifa unizike kule upande wa makafiri. Si alisema? Ahlu siyar wa tarikh wanazungumza kisa. Wakamchukua alipokufa wakampeleka upande wa kule. Walipompeleka upande wa kule, mnajua matokeo yaliyotokea ya kiongozi Kaisari Rumi Gisi aliwaambia, mimi nilikuwa najua kama mko wanasiasa wakubwa wakubwa, lakini kumbe hamna kitu. Mkiondoka tu tutamchukua tumtoe tumpe wanarmuhu alkilab, tuchukue mbwa zetu tuzipe zimle. Akasema na mimi nilifanya hivyo, najua kama mtafanya. In fa'altumu, mkifanya hivyo, la ad'anna nasraniyan fi jazirati alarabi illa qataltuhu, Mkristo yoyote sintamwacha Warabuni, nitawachinja wote, wefanya kama unaweza. Naye akamwapia bilmasih, kwa jina la Yesu nitachunga ili kaburi mpaka siku litapotea. Naktafi bihadha wa yuadhinu almuadhdhin. Naam. Hal yamdina alwaqt ibadallah? Dakika 15 tunaweza tukasoma hii nasu, tutaimaliza.
وقال رحمه الله: والأساس الذي تبنى عليه جماعة هم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم ورحمهم الله أجمعين، وهم أهل السنة والجماعة، فمن لم يأخذ عنهم فقد ضل وابتدع، وكل بدعة ضلالة، وضلالة أهلها في النار.
Tayeb, ibadallah, nasu kisha tutaitanoga zaidi wiki ijayo. Qala almuallifu rahimahullah, mtunzi wa kitabu Mwenyezi Mungu amrehemu. Hadhi jumla madha tusamma? Jumlatu duaiya. Rahimahullah, jumlatu duaiya. Hadha uslubu min asalibi al-arab. Ha? Ni uslubu katika uslubu za Kiarabu, rahimakallah. Sawa, anatumia madhi na anakuwa anakusudia jumlatu duaiya, radhiyallahu anhu wa kadhalik wa dhalik, inaitwa jumla ad-duaiya. Alisema mtunzi wa kitabu, wal asasu alladhi tubna alayhi aljamaa, misingi ambayo inajengekea iko jamaa. Ipo misingi, sio utuletee kitu hakuna misingi. Usituletee kitu kilianzishwa na mtu, hapana, hatutaki. Asasu hum ashabu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni asas. Kwa nini? Nani aliwapa ruhusa nyie kujenga itikadi kutokea kwao? Mtume alisema wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin, shikamaneni na sunna zangu, mwenendo wangu na wale ambao watakuwa ni khulafa ar-rashidin. Hadha al-asas. Kwa hiyo ni lazima tupate wahi, na nyote mnajua kuwa kauli ya mtume ni wahyu. Kauli ya mtume ni wahi. Si tu hayo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituomba tufate arba'atu au mutabatu fi arba'ati umur au fi arba'ati ashya, ni sahih tabir. Lazima duniani katika dini ya Kiislamu ni kufata vitu vine tu. Ndani ya dini ya Kiislamu ni vitu vine. Mungu akuambiaga unifate mimi, hakuna hata fasi moja alisema. Mungu akusema umfate Sheikh fulani abadan, lakini Mungu alisema ufate vitu vine. Cha kwanza kabisa kitabullah, wattabi ma yuha ilayka min rabbika inna Allaha aliman hakima. Unalazimika, al-amru lilwujubi inda al-usuliyin illa idha sarafahu sar. Unalazimika, sio khiari, unalazimika kufata Qur'an, ni wahi kufata Qur'an. Inna Allaha kana aliman hakima, hakika Mwenyezi Mungu ni alim na hakim. Alladhi yadau al-umura fi mawadhiha, anaweka mambo nafasi yake. Sasa wewe kama utofata Qur'an, matokeo ni nini? Kafiri. Waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun, matokeo ni kafiri. Hakuna khiari eti utasema mimi bana, acha niache hivi aya ya mirasi niipite, utakuwa kafiri. Tilka hududullah, lazima hiyo ni sheria, ni mipaka ya Mungu, hakuna khiari. Lazima tufate nini? Cha kwanza Qur'an, cha pili sunna, tumfuate mtume, yani ndio sunna, maneno yake, vitendo vyake, takrirati zake, hii njia yake aliyokuja nayo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu amesema qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, waambie kama wananipenda mimi Mola wao wakufuate wewe. Umenisikia vizuri? Aliulizwa jamaa mmoja, Sheikh katika aima kibar Wakristo wanasema Waislamu mna tamyizu unsuri, mna ukabila mbaya sana. Antum tatazawajuna minna, mnaoa kwetu alafu sisi hatuowi kwenu. Ndio dini gani hiyo ya ukabila? Kabila pana, si tunamwamini Yesu. Hivi kuna Muislamu amwamini Yesu? Muislamu yote anamwamini Yesu nabiyan mursala, Sio hivyo? Akamwambia shida iko wapi? Na mwe muamini Muhammadi, hapa takuwa shida, mtafuka mnakuja kuoa. Hapo ndo panaanza shida. Wakimwamini lazima waingie kwenye Uislamu, sio hivyo? Kwa hiyo lazimika kumfuata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, kama unampenda Mungu, ameshasema Allah subhanahu, ukinipenda mimi mfate Muhammad. Waambie kama unanipenda mimi wakufate wewe. So, wewe utawapeleka katika njia hawajui. Leo nasema unampenda Allah, msali, utasali aje? Mungu alisemaga wakati kabla ya kuanza kuswali msome suratul Fatiha. Alisema wapi? Aliweka suratul Fatiha fakat, sawa wala la? Sadara kitabahu bil Fatiha, bil Fatiha. Mwenyezi Mungu alianza kitabu chake, yani musafu unaanza na suratul Fatiha, lakini wapi alisema bana, mkiwa mnasoma mkitaka kuanza swala msome suratul Fatiha. Mtume ndo alituambia la salata, hana swala mtu ambaye hakusoma Fatiha. Sio hivyo jamani? Hayo ni yani hii dini Mwenyezi Mungu alisema mfateni Muhammadi, hapa ndipo mtakuwa mmenipenda mimi. Sawa? Tatu, lazima tuwafate maswahaba, hakuna ujanja, lazima tuwafuate maswahaba. Sasa wewe ukiishi bila kuwafata maswahaba, umeingia katika kundi ambalo halikubaliwi, Mungu hawezi akalikubali. Mwenyezi Mungu anasema wasabiquna alawwaluna minal muhajirin wal ansar walladhina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhu, yani waliotangulia maswahaba wa Makka na maswahaba wa Madina, na kundi la tatu litafata hayo makundi mawili. Yani ni makundi tu matatu duniani. Kama haumo, tafuta penye utaenda, moto ni wako, jahannama inakuhusu. Umenisikia vizuri? Yani Mwenyezi Mungu alisema watu wa Makka na watu wa Madina, yani muhajirini, watu waliohama, kisha na watu ambao ni wenye asili ya Madina. Kundi la tatu wenye kufata hayo makundi mawili. Imamu Shinqiti ambaye aliyetunga kitabu Adwaul Bayan, walikuja mashia kutoka katika nchi zao wakaja yujadilunahu, kikao ambacho kilifanyika kwenye msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kana barian, kana faqihan, kana usuliyan wa kana ayatan fil ilm, maktaba tamshi ala al-ard. Wakaja mashia na mashia zao, akamwambia kabla ya kuanza kikao nataka niwaulize swali, mkinijibu tuanze kikao. Hal antum min almuhajirin? Qalu la wa hum sadiqun. Mwe mko katika waliohamaga wakaenda Madina? Akasema wao mashia wakasema hapana, si hatuko. Akauliza hal antum min al-ansar, nyie mko katika watu wenye ni wa Madina walio wapokea wenzao? Wakasema hapana, sisi hatu. Akasimama akasema wana ushhidullah, na mimi nashahidilia kuwa mwe sio wafuasi wa hayo makundi mawili, na duniani makundi ni matatu tu, ima uwe katika muhajirin au katika maanswar au fuate hayo makundi. Umeelewa? Sasa wewe tafuta, kama hauko kwa hayo utapata ni Mwenyezi Mungu alisema walladhina tabauhum biihsani radhiyallahu anhu, yani ridha za Mwenyezi Mungu ziko kwa hao makundi mangapi? Matatu, muhajirin na answar na wafuasi ambao tunawafuata wao basi. Kwa maana hiyo kama ukuwafuata wao haupo. Kisha Mwenyezi Mungu akasema na kufata salafu na swaleh waliotutangulia. Amesema katika aya waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' ghayra sabili almu'minin, wakafata njia isiyokuwa ya waumini. Maumini ni wale ambao hapa tunakusudiwa ni wale wale maswahaba na katika kuruni mufaddala, kuruni almufaddala. Sasa shida inakuja, huwezi ukajenga kundi lako ambalo halimo katika haya makundi matatu. Kwa hiyo asas ambayo jamaa inajengekea yeko, ukiona jamaa yoyote ile inajengekea kwa itikadi ambazo maswahaba hawana nazo, sio jamaa, sio jamaa, hata kama watakuwa wengi, hata kama watakuwa wengi. Wahum ahlu sunnati wal jamaa, hawa watu wanaitwa ahlu sunna wal jamaa, wanaitwa ahlu sunna wal jamaa. Waislamu, kuna matatizo duniani. Mtu anaweza kuja akasema Qur'ani haikusemaga ahlu sunna wal jamaa. Mimi nishamsikia hata mtu dahia maarufu Katika ma YouTube yuko na nini, anasema nambieni fasi Qur'ani ilisemaga Ahlus Sunna wal Jamaa. Anasahau kama Qur'ani ilisema wa anzalna ilayka dhikra litubayyana linnas, tulikuteremshia Qur'ani wabainishie watu. Kwa hiyo Mtume alisema Ahlus Sunna wal Jamaa. Sawa, tuko Ahlus Sunna kwa sababu mulazamati sunna, tuko jamaa kwa sababu tuna luzumu nani liljamaa. Sio hivyo, sio hayo hayo tu, mbona ni mengi tu, haya ni mengi, lakini amesema hivyo. Faman lam ya'khudh anhum, mtu yoyote akuchukuaga kwa maswahaba, akuchukua kwa maswahaba, hataki kuchukua, faqad dalla wabtada, amepotea na ameanzisha bid'a, amepotea na ameanzisha bid'a. Wa kullu bid'atin dalala, kila bid'a nini? Ni upotevu. Wa dalalatu ahluha fi nar, na upotevu watu wake ni wapi? Motoni. Tutakuja kusherehesha sharhan mufassalan katika nini? Katika sharhu ya hii matni wiki ijayo, in kana min al-umri baqiya insha Allah.